Yaani kaja Msukuma kutoka Mwanza huko anakuambia mimi mtume, unakubali tu. Au kaja mtu kutoka huko Tabora Mnyamwezi anakuambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Au kaja Makonde kutoka Mtwara anakuambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Usiwe unakubali kila kitu shehe.
Yaani unakubali kwa sababu ya zile ishara zake, miujiza, uponyaji.
Wako wengi wanajiita manabii, wanajiita mitume. Hawa kazi wanayo siku ya mwisho. Unamwita nani?
Prophet IPM.
Hilo neno la Kizungu ukisema prophet ina maana huyo ni mtume huyo.
Ha?
Kwa sababu Prophet Jesus, Prophet Muhammad, prophet ni mtume. Sasa kwetu sisi Waislamu mtume kaishia kwa Muhammad, ndo mtume wa mwisho. Sasa hakuna mtume mwingine atakayekuja, hao wote wababaishaji tu. Ukimwona mtu anajiita mtume, huyo mbabaifu.
Kwa upande wa Kiislamu utume ulishaisha.
Uliisha, hakuna utume. Kuna viongozi wa dini tu,
Mashehe, mufti,
mashehe, mamufti, makadhi. Lakini mambo ya utume hayo yamekwisha, na mtu akijiita mtume, huyo mtu siku ya Kiyama atahojiwa.
Kwamba akiibuka sasa hivi
Ataulizwa nani kakupa utume wewe? Kwa sababu utume ni cheo kikubwa sana.
wakati kwenye
Kwa mfano sisi Waislamu, unapotaka mchumba unaswali rakaa mbili kumwomba Mwenyezi Mungu, inaitwa istikhara, yani unamtaka ushauri Mungu. Basi kama lile jambo ni zuri kwako, atakutilia furaha, utaona raha kuliendea, na kama lina shari atakutia uzito. Sasa sisi tunajiamini sana na kumweka pembeni Mungu.
Yaani unaingia kwenye ndoa humuombe Mungu.
Umuombe Mwenyezi Mungu. Najua na wewe una akili za kutosha na utafanikiwa tu.
Niliona juzi kuna clip ikimuonyesha nadhani Sheikh Mziwanda alizungumza baadhi ya mambo, si mambo ya mishangazi, si nini na nini, akamtolea mfano Bi Khadija akasema kwamba naye si ni mshangazi si na nini. Na imani umeona hayo mambo mtandaoni.
Nimeona, lakini mimi ndo wa kwanza kuzungumza kuhusu mishangazi.
Niliona ile clip.
Mimi
Sheikh nani?
nilizungumza kuhusu mambo ya mishangazi na yule Ahmad Kandauma. Lakini Bibi Khadija ni mtu mkubwa. Ni mke wa kwanza wa Mtume, na watu wanacholalamika ni kwamba Sheikh Mziwanda hajakosea kitu, ila kumfananisha Bibi Khadija na mishangazi,
Hapo ndo alikosea.
Hapo ndo watu wanalalamika. Angetumia lugha yoyote tu ingine, kama ile alotumia mwanzo, mwanamke mtu mzima kumpenda kijana si vibaya. Lakini ile lugha ya mishangazi imewastua watu kweli, kwa sababu mishangazi mingine imetoka katika mabalaa mengi.
Mabalaa.
Mabalaa ishapita kwa wanaume zaidi ya 100 au 50. Na inaitwa mishangazi, yani ina uwezo wa kubadilisha tu watu. Yani wengi wao si wale ambao wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama utawaoa hao Itabidi ufanye kazi ya ziada kuwafikishia neno la Mungu
ili wabadilike.
Ili wabadilike. Sasa mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama yetu, na kwa mujibu wa maelezo ya watu wengi wanasema haikustahiki kumfananisha na mishangazi. Naam.
Huyo ndio shehe wa kwanza kumfananisha Bi Khadija na mshangazi.
Naam. Naam.
Wewe ulivyomuona yeye anasemaje? Namna alivyokosolewa na kupingwa.
Nadhani ni lugha tu ya Kiswahili tu kimepishana pishana. Yeye nia yake sio mbaya, isipokuwa zile lugha, unajua hizi lugha zetu za mitaani hizi, hizi ndo zinaleta rabsha,
Namna ya uwakilishaji.
Namna ya uwakilishaji. Yeye hakukusudia jambo baya, kakusudia hivyo hivyo kwamba mwanamke mkubwa kuolewa na kijana si makosa.
Ila labda ziwepo sheria maalum za kijana kumwoa mshangazi ama mshangazi kuolewa na kijana mdogo, ziwepo sheria na taratibu zinazoeleweka.
Naam, naam, naam.
Okay.
Hakuna kosa kubwa sana, ila kosa kwa mujibu wa maelezo ya watu ni vile kumfananisha Bibi Khadija na hawa mishangazi au Bibi Zulekha yule alokuwa akitaka kumtumia Nabiullah Yusuf. Kawafananisha wote hawa na mishangazi. Ndio hivyo.
Na imani kabisa leo umekutana na baadhi ya mashehe wakubwa, labda nao wamezungumza kuhusu hili, maana kina mufti na baadhi ya viongozi wengine.
Hapana, hapana, kule tulikwenda kufungua msikiti tu. Wale ndugu zetu wa Oman wana taasisi yao inaitwa Al-Firdaus, wamejenga msikiti wakauita Masjidul Firdaus. Kwa hiyo ndio tulikwenda kufungua, na bahati nzuri mgeni rasmi alikuwa mufti wa Tanzania, lakini hata mufti wa Zimbabwe alikuja na ndo alotuswalisha Ijumaa.
Sasa hivi tumeona hata mashehe nao wana maji ya upako, mafuta na vitu hivi tulikuwa tunazoea kuviona kwa wachungaji. Kwa nini sasa hivi hata mashehe wanakuwa wana maji ya upako, mafuta?
Yapo siku nyingi, yapo siku nyingi tu toka enzi ya manabii, isipokuwa labda Waislamu walikuwa wavivu wavivu tu kutumia, lakini mafunzo yanaruhusu kutumia maji, mafuta.
Kwa hivyo vilikuwepo toka zamani.
Yani mfano neno mchungaji, ili neno hata katika Uislamu lipo.
Neno mchungaji.
Yani tena katika Uislamu mtu yeyote ni mchungaji. Yani wewe ukiwa na mke ushakuwa mchungaji wake, ukiwa na watoto ushakuwa mchungaji wao. Unaona, yani ni wale ambao wewe unawaongoza, kwa hiyo wewe mchungaji wao. Ndio maana Mtume akasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in, nyinyi wote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na wote mtaulizwa kuhusu uchungaji wenu.
Siku ya mwisho.
Tutaulizwa. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa Kristo wao neno mchungaji wamefanya ni cheo maalumu cha mtu maalumu. Sisi mtu yoyote kwa nafasi yake ni mchungaji. Sijui umenielewa?
Wakristo wamefanya cheo maalum.
Wao wamefanya cheo maalumu, si vibaya. Si vibaya. Kwa sababu mchungaji kwao ni yule kiongozi.
Mchungaji kiongozi.
Yani anayewachunga watu wasipotee.
Na imani unamfahamu Prophet IPM?
Ndio. Namjua.
Comment nyingi ambazo watu wana comment kuhusu Prophet IPM kwamba Prophet IPM ameenda kwenye Ukristo kwa ajili ya upigaji, yaani ibada ya kuchinja kafara, anaenda kinyume na Biblia.
Unamwita nani?
Prophet IPM.
Hilo neno la Kizungu ukisema prophet ina maana huyo ni mtume huyo. Kwa sababu Prophet Jesus, Prophet Muhammad, prophet ni mtume. Sasa kwetu sisi Waislamu mtume kaishia kwa Muhammad, ndo mtume wa mwisho. Sasa hakuna mtume mwingine atakayekuja, hao wote wababaishaji tu. Ukimwona mtu anajiita mtume, huyo mbabaifu.
Kwa upande wa Kiislamu utume ulishaisha.
Uliisha, hakuna utume. Kuna viongozi wa dini tu,
Mashehe, mufti,
mashehe, mamufti, makadhi. Lakini mambo ya utume hayo yamekwisha, na mtu akijiita mtume, huyo mtu siku ya Kiyama atahojiwa.
Kwamba akiibuka sasa hivi
Ataulizwa nani kakupa utume wewe? Kwa sababu utume ni cheo kikubwa sana.
wakati kwenye Uislamu. Kwa upande wa
Sasa watu wanalala tu na kuamka wanajiita manabii au wanajiita mitume. Sasa inakuwa wazimu sasa shekhe.
kwamba unalala unaamka unajiita mtume, nabii,
Wako wengi tu, wako wengi wanajiita manabii, wanajiita mitume. Hawa kazi wanayo siku ya mwisho.
siku ya Kiyama,
Ndiyo
labda kulingana na miujiza unayofanya,
miujiza imeishia kwa mitume. Sisi Waislamu tunasema kuna cheo kinaitwa walii, mawalii hawa. Hawa mawalii wanakuwa na makarama, sio miujiza, makarama.
Karama.
Miujiza imeishia kwa mitume.
Sasa hivi ni dua tu,
Karama.
Karama.
Anaweza kuomba kitu akapewa wakati huo huo, hiyo ni karama. Miujiza ni special kwa ajili ya mitume.
Mitume ndo wanapaswa kufanya miujiza, sio prophet.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa mfano sasa hivi unakuta mchungaji anajiita mtume, anajiita profeti.
Mungu ndo anachagua wale manabii au mitume.
Kweli. Kwa hiyo Mungu ndo anachagua wale mitume kwamba wewe Juma nenda katumike, Ali nenda katumike kwa cheo hiki.
Kwa hiyo inafaa tuwaulize, wewe umechaguliwa na nani utume huo?
Kwamba mimi mtume nani, mtume John.
Wewe mtume wewe umechaguliwa na nani? Kama ni Mungu tuonyeshe ishara.
Ishara kwamba Mwenyezi Mungu alikupa ishara gani mpaka akakupa hicho cheo?
Atupe ishara yeye kuwa yeye kachaguliwa kweli na Mungu.
So, wanathibitisha ile miujiza.
Ndio tunataka kuiona hiyo miujiza. Tunatakiwa tuhoji, sio unakubali tu. Mtu anakujia anakuambia mimi mtume, unakubali tu. Yaani kaja Msukuma kutoka Mwanza huko anakuambia mimi mtume, unakubali tu. Au kaja mtu kutoka huko Tabora, Mnyamwezi, anakuambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Au kaja Makonde kutoka Mtwara anakuambia mimi mtume, wewe unakubali tu. Usiwe unakubali kila kitu shehe.
Yaani unakubali kwa sababu ya zile ishara zake, miujiza, uponyaji.
Utume nimekwambia umeishia kwa Nabii Muhammad. Baada ya Nabii Isa au Bwana Yesu kupita, akaja Mtume Muhammad ndio wa mwisho. Hakuna tena mtume mwingine.